Nimekuja hapa kuomboleza na nyinyi. Najua hii ni matanga, watu wengi hawakuji, wanaona hii ni matanga ndogo, wanaidharau. Lakini mimi kwa unyenyekevu wangu nasema lazima nishiriki na nyinyi, tulie pamoja, na nasema poleni sana, mpokee rambirambi zangu. Zaidi ya yote pia mimi, Mungu akitujalia mwaka ujao, naomba mniunge mkono nikuwe gavana wenu katika hii kaunti yetu ya Busia. Mtaniunga mkono? Nyinyi mnaelewa kaunti yetu vile iko. Kaunti imeumia, kaunti imeungua, hakuna kitu cha kujivunia. Na mimi nimepiga moyo konde, nikasema kwa ya kwamba uongozi kutoka kwa Mungu, na mimi Mungu ameniwekea mkono nikakuwa leikano, na nasema nikuje nikomboe watu wake. Nimekuja niseme niwafanyie kazi kwa unyenyekevu bila kuwagawanya kwa misingi yoyote ya kidini, kikabila, kijinsia, chama chako cha kisiasa, hiyo yote sitaki kujua. Mimi nataka tu uongozi mzuri, kaunti yetu ikuwe mzuri, tuishi maisha mazuri. Ule serikali yako mamlakani saa hii, nyinyi wote mnajua hawezi ama anaweza? Mseme hawezi, mseme one term. Otuoma one term. Otuoma mam, Otuoma tawe. So mimi nashukuru sana, unitafutie kura huko nje kama rafiki yangu leo. Mtanitafutia? Mwende munitafutie hiyo kura. Zaidi ya yote, mzidi kuniombea. Watu wameleta vitisho vitisho hapa ya kutusumbua na kupiga watu, yote ishindwe katika jina la Yesu. Sisi tutabaki imara mpaka tukomboe kaunti yetu. Hata wapige sisi, wasitupige sisi, lazima tutafika huko mwisho. Nyinyi mumeona ile mambo imetendeka Ol Kalou, wale wametufunza njia ya kufanya hii siasa. Mumeelewa hiyo maneno? Wakileta tukule na tukule kabisa. Na tumeambia watu wa broad based, hata sisi hapa hatuna gas, hatuna mattress. Tuletewe hata sisi hapa mattress, tuletewe gas ili tuweze kuishi vizuri. Lakini kura ni ya nyumbani, ama namna gani? Kura ni ya wapi? Lazima tupigie Sidai ku.